Davel, wakati huko na Amber, nakumbuka pia niliwahi kuzisikia stories zingine ambazo pia zilikuwa zina trend mjini kwamba Davel amekuwa na rangi nyingine mjini kwa sababu alikuwa anatumia mafuta ya shemeji yetu. Basi unang'aa, yani mzee unawaka. Unawaka Davel, yani ukiangalia mkono wako sio mchezo yani. Hii rangi mzee, rangi ya mtume, rangi ya maskati.
Kwa watu ambao wananijua mimi from way back, hawezi kulifikiria hilo kabisa, kwa sababu mimi sio mweusi kwanza. Mimi sijazaliwaga mweusi na sijawahi kukua nikiwa mweusi au nini. Watu ambao wananijua toka nipo mtoto wanajua mimi nilivyo, ila unajua kila siku maisha yanavyozidi kusonga unakutana na vitu vingi zaidi, unakaa kwenye mazingira tofauti tofauti. Mimi sasa hivi mazingira yangu huwa nashinda sana kwenye joto. Kwanza huwa na sijui niliwekeje sawa ili. Bwana mimi kila nitapoongea nitakuwa kama najitetea, lakini of course mimi nimezaliwa hivi na watu wengi wananijua nikiwa hivi. Kwa hiyo masuala ya sijui kutumia vinini nini nini, sina experience kabisa. Kama kuna uwezekano wa mimi kuongezeka kuwa mweupe zaidi hapa, mimi na mtu yoyote anayeweza kuniongeza mimi nikawa mweupe zaidi. Of course mimi ni mweupe, napenda weupe wangu na ndio maana najipenda zaidi, naoga kila muda na nini. Kwa kama kuna mtu ambaye anaweza kuniongezea mimi nikawa mweupe zaidi kwa namna yoyote, milango iko wazi, namruhusu aje anipe hayo manuva niwe mweupe zaidi. Of course mimi napenda weupe. Kwa hiyo si jambo baya yani, si jambo baya hata kama ikitokea mimi nikaja hiyo kujichubua, si kuongeza ngozi nikawa mweupe zaidi, it's okay, sio mbaya. Kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri tu, sio kitu kibaya.
Na rangi ya Amber na yenyewe ilikuwa ni rangi yake ile kweli kabisa, na yeye hajatumia chochote.
Kuhusiana na Amber, maisha yake sasa hivi sina hakika, lakini kwa zamani alikuwa anatumia vikopo kwa sababu yule alikuwa kama mtaalamu, yani anatengeneza hivyo vitu. Na kwa ndani mezani yani kuna vikopo vimejaa. Yani unajua zile, yeye kama mpishi kabisa anapika yani. Maisha yake ni mikorogo nini nini nini.
Kwa hiyo ni fundi kabisa.
Yaani yeye ni fundi mpishi. Kwa kipindi kile nilivyokuwa naishi naye, sijajua sasa hivi anaishi vipi. Ila toka nijuane naye mimi, yani ana vikaango kabisa ni vya kupikia mikorogo. Yuko vizuri kwa kipindi kile, lakini
Fundi. Okay, sawa. Davel, una tattoo ya Amber Rutty mkononi na nakumbuka last time niangalia interview yako ukawa umepromise kwamba hii tattoo una mpango wa kuifuta. Bado unaendelea na msimamo wako huo kwa ajili ya kuifuta tattoo au utaiacha? Maana yeye Amber Rutty amesema hawezi kufuta tattoo yako.
Of course mimi nina mpango wa kuifuta hii tattoo. Japo kuna misunderstanding hapa kati zilitokea, nilikuwa na process hiyo. Ilikuwa mpaka leo unanikuta hivi, ningetakiwa nishafuta kitambo, ila mchoraji wangu ambaye huwa ananichora hizi tattoo zote amesafiri. Kwa hiyo namsikilizia yeye, akirudi anytime naweza nikamuita kwa ajili ya kuja kufuta rasmi. Mimi nadhani haiwezi kupita mwezi watu wakaniona nayo tena hii hapa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi vinaniumiza sana kwenye maisha yangu, yani kikwazo kigumu kwenye maisha yangu ni hili jina kulichora kwenye mwili wangu tu kwa sasa hivi.
Linakutia nuksi pia.
Of course nikifuta hili jina kwa, yani kivyovyote nikifuta hili jina kwenye mwili wangu mimi ni mtu mwingine kabisa. Kwanza siwezi kusema mengi, lakini nikifuta hili jina kwenye mwili wangu nawahakikishia Watanzania mimi ni mtu mwingine kabisa. Yani mimi naweza nikawa hata bilionea kwa sababu kuna madili kibao, alafu da sio poa mzee wangu.
Unajutia pia kuwa kwenye mahusiano na Amber Rutty?
Kwa sasa najutia of course, kwa sababu ni mtu ambaye amenisababishia mimi niwe fukara, yani niwe kwenye maisha fulani tu ya kati, kwamba napata hela ya kula, ya kuvaa, ya kunywa pombe, ya nini, lakini mimi sikupaswa kuwa mtu huyu kabisa yani. Mimi kuna michongo mikubwa sana ni kwenye maisha yangu. Ushangae mpaka jina lake tu kwenye mwili wangu linakuwa kikwazo sasa hivi. Yaani moja kati ya vitu ambavyo nimevibakisha kwenye maisha yangu ni hili jina. Yaani moja kati ya vikwazo ambavyo nimebakisha kwenye maisha yangu ni hili jina kwenye mwili wangu. Yaani kilifuta hili mimi ni mtu mwingine kabisa. Yaani mkihakikisha hili jina sina mkononi, haiwezi kupita miezi miwili mitatu, mimi ni milionea mwingine kabisa. Yani mimi nina maisha mengine kabisa. Pengine si kibongo bongo kabisa. Yaani mimi ni mtu mwingine. Moja kati ya vitu ambavyo vinaniumiza sana kwenye maisha yangu ni hili jina.
Okay.
Speaking about Kiki, by the way pia sasa hivi bwana, najua unafanya mziki Davil mzee wangu, au sio? Na tumeona pia baadhi ya wasanii wengi wanatengeneza mazingira fulani kwa ajili ya kuhakikisha ngoma zao ziende mjini. Tulimuona Dulla Makabila alitengeneza tension fulani hivi, akala kipodozi cha kwenda mjini, yani makeup ya dunia. Na pia juzi kati tukamwona mdogo wetu pia Meja Kunta naye akatengeneza tension la kwenda mjini, akakisha ngoma yake kwamba jamaa amedanja, amekufa aka. Sasa mzee wetu, hivi kwa wewe mshikaji wetu Davil, unahisi hivi vitu ni sahihi kweli mtu kujizushia amekufa? Yuko sawa kweli? Ikitokea labda mshikaji amekufa kweli inakuwa kuwaje yani? Hebu tuliweke sawa hili.
Da, I say. Tukimzungumzia mtu kama Dulla Makabila kufanya hiyo mitikasi, yeye alikuwa mimi nahisi kama mtu ambaye ameigiza tu. Kwa sababu hata wimbo aliokuja kuutoa uko na ile taswira kwamba ningekuwa dem na nini something like that. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini huyu Meja Kunta ambaye unamsema, moja kati ya vitu ambavyo kamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kwanza yule pepo si kitu ambacho anaweza kakiona tena. Kamdhihaki Mungu, yani yeye kamtania Mungu. Yule ni mtu wa motoni. Sidhani kama atakuja kuiona pepo, lakini pia alichokifanya ni utoto mkubwa sana. Unajua mimi binafsi mimi nina akili za kiutu uzima sana, na mtu yote mwenye akili za kitoto, unajua kwanza yule yeye na uongozi wake wote ni kama wana akili za kitoto fulani. Walidanganyana hivyo I think kwamba wakifanya kitu kama hicho inaweza ikawapa fan base and all that. Na kweli kuna baadhi ya watu naona wanaanza kumsupport sasa hivi, lakini plani yao pengine ilikuwa nzuri kidunia, lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu nafikiri mbeleni atakuja kuanza kuyaona madhara yake. Kwanza mimi namtabiria kifo kibaya sana yule. Yule kama Mwenyezi Mungu akija kumnyoshia kidole kwamba sasa hivi ndio unakufa, atakufa kifo kibaya sana, kwa sababu kila mtu kashaamini kwamba yeye akifa kwamba hajafa. Yaani hajafa, unajua alishai kusema kafa lakini hajafa. Kwa hiyo of course hawezi kukwepa kifo, lazima afege kweli, ipo siku atakufa kweli. Kwa akija kufa kweli atakufa kifo kibaya, kwa sababu kila mtu hatoamini kama yeye kafa kwanza, na anaweza hata akaozea ndani watu wakaendelea na mambo yao kwa sababu ya kuamini kuwa hajafa. Ni michezo yake kwamba yeye akijikuta tu anahitaji kupush labda wimbo wake au nini, lazima atajisingizia kifo na nini. Kwa hiyo vitu kama hizo si vitu vizuri. Mbona zipo, kama mtu una kipaji unaweza kuwa mtu mkubwa sana. Watu wangapi ambao wamefanikiwa? Kuna watu kibao wamefanikiwa, kuna watu wamefanikiwa kina, tukizungumzia kitanzania Tanzania, tukimzungumzia Alikiba akafanikiwa without kick, without anything, without kumuongopea mtu yoyote. Yeye anafanya real music na watu wanaamini kwenye kipaji chake bila ya kusema kafa, bila nini. Yaani mimi naona kama kwanza, kwa sababu moja ya vitu ambavyo haviwezi kudumu ni kuongopa umekufa, kwa sababu ukiongopa umekufa ipo siku na upo mzima. Yaani wewe unaongopa umekufa ili kutarget kupata kiki, haya umerudi kuwa mzima. Hata wewe Mungu mwenyewe anakupaje baraka. Yaani wewe ulishaongopa umekufa, kwa sababu watu 10, mimi Muislam ninavyofahamu, watu 10 wakithibitisha kuwa umekufa, malaika wale wa heri ambao wanamchunga kila binadamu waliokuwa hai huwa wanapotea kwako. Kwa maana kwamba huwezi kupata riziki kutoka kwa malaika wale ambao kila kauli ya binadamu kwa Mungu inafika na kwa malaika wanapata taarifa pia. Kwa hiyo haiwezekani watu 10 wakaongelea kuhusu wewe umekufa na ukaendelea kupata riziki za Mungu au za malaika wa kawaida ambazo wanapata watu wa kawaida, I mean watu ambao wako hai, wakaendelea kuzipata, kwa sababu wale watafikisha taarifa kwa huyu mtu kashakufa na kila mtu anathibitisha hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta tu umepoteza utu wako, unarudi duniani unadharaulika tu. Wewe unaonekana tu ni mtoto, ulifanya upuuzi, mpumbavu yani. Kwa watu kama wale mimi naona ni wapumbavu tu. Huwezi kufanya kiki ya kufa. Yeah.
Davil sasa hivi yupo single. Tuna mastaa kadhaa ambao pia hawako kwenye relationship. Star gani ambao pia unatamani Davil kumdate leo ambaye pia ni mkubwa, tukiachana na sasa hivi tuachane na Amber Rutty. Star gani ambao pia mkubwa unatamani sana kumdate, unasema da bana sasa hivi mimi siko na Amber Rutty afu natamani sana mtoto fulani hivi angekaa au upande wangu hivi ingekuwa fresh sana mzee.
Yeah, mimi binafsi sasa hivi naangazia sana kwenye masuala ya pesa. Yaani kama kuna star yote anamkwanja maana kwenye cash nini? Fresh mbona? Yaani mimi najitoa kama Zari nadhani ana mpunga mpunga kidogo, yani ana kama yuko fresh anaweza kunipa kiasi ambacho nakitaka. Mbona fresh, nampeleka mjini fresh, namkidhi. Kwanza mimi ni mtu ambaye mwanaume pekee Tanzania ambaye anaweza kumkea mwanamke wa aina yoyote. Yaani awe na mapungufu ya aina yoyote anaweza kumkea. Kwa sababu mimi nina elimu hiyo ya kuishi na kila binadamu. Mimi naweza kumpa furaha mwanamke wa aina yoyote.
Hebu mwambie sasa Zari, fanya kama unazungumza na Zari hapo kwenye kamera Carrymastory. Hebu mwambie Zari kwamba bana mimi Davel na nini, elezea hisia zako yani akuangalie.
Sasa unajua vitu kama hizo, unajua mimi ni mtu mkubwa of course, na naamini kwenye ukubwa wangu. Nikisema nimzungumzie mtu kama Zari, naweza nikampush kwa namna moja au nyingine.
Sio yeye ndo anakupush.
Zari hawezi kunipush mimi mzee.
Una uhakika?
Of course mimi ni sasa Zari yenyewe ukute mnamjua nyinyi ma presenter, watangazaji and all that. Lakini Zari sio brand kubwa kunishinda, kwa maana kwamba eti niende sehemu mimi nisimame afu Zari asimame, Zari aonekane na brand kubwa, sio kweli.
Zari brand kubwa mzee.
Labda kwa wapi Uganda, labda huko Uganda kwao nini huko anaweza akawateka kwa kiasi kikubwa, lakini kwa Tanzania bado mimi hawezi kunifikia. Na sio East Africa, mimi naweza kusema East Africa mimi na brand kubwa kuliko hata huyo Zari ambaye unamzungumzia.
Kwa hiyo star kuliko Zari.
Kwa hiyo kumzungumzia mtu kama huyo kwa namna yoyote ni hiyo ni promotion. Mimi nitakiwa labda nilipwe kwa ajili ya kumzungumzia yeye mwisho wa siku. Yeah.
Sawa, haina noma bana. Pamoja sana mwanangu David, tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story, lakini pia cha mwisho kabla sijasepa. Hizi nataka kujua hizi tattoo kwa nini zilichorwa hasa upande huu? Ni kwamba kuna watu wengine baadaye ile mafuta sijui na nini, watu wakasema mara unapaka ina na nini. Hivi ilikuwa ni nini hizi kwanza? Hem tuzione.
Binafsi nilipenda kuchora aina ya hizi vitu ambavyo zimechorwa humu. Kuna nyota, sijui kuna madini hapa, kuna nanga, nyota na mwezi and all that. Ni vitu ambavyo navipenda viwe, navipenda sana kuviangalia hata kwa picha. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo navipenda na nilipenda viwe mwilini mwangu, niwe naviona muda wote. Lakini mchoraji nilivyomuelezea akaona sehemu sahihi ya kuvichora hivi vitu na vikaonekana vizuri ni humu. Kwa mimi sikuona haja ya kuweka pingamizi ya aina yoyote wakati inawezekana kuchorwa humu, na huu ni mwili wangu mwenyewe, hamna mtu yote atakayenidai kiasi fulani cha pesa au kunishtaki kwa nini nimechora humu. Kwa hiyo nikaona it's okay kama kuna uwezekano wa kuchorwa humu na nikaviona kila siku ni sawa, kwa sababu
Sehemu nyingine tofauti, kuna tattoo nyingine sehemu nyingine.
sehemu nyingine yani mimi
Tofauti na hapa mkononi na hii ambaruti hapa, kuna sehemu zingine una tattoo.
zipo sehemu kadhaa nimechora tattoo, lakini
Wapi, mgongoni au?
sio sehemu public. Nina tattoo moja hapa mbavuni kwa chini kidogo, lakini pia nina tattoo mgongoni kama ulivyosema, lakini sio sehemu ambazo muda wote unaweza kuzionyesha
Hiyo namba ruti naye ana sehemu za faragha pia kuna tattoo.
kwa kipindi kile, ya sijajua kwa sasa hivi.
Okay, poa basi Davel, pamoja sana mzee wangu.
Brace up mzee wangu.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.